Ni kitu gani kinakukata mood kwenye sex?
Sisi wazee wa chumvini, unamfuata mama afu anakwambia mambo hayapendi.
Ai, ai, ai. Kitu ambacho kinanikata bwana, nywele.
Ah, okay.
Nywele bwana, wanaume jamani, kwani kunyoa dhambi? Hey, mambo vipi? Hii hapa ni By the Way, mimi ni Just Julius. Kama kawaida huwa tunakutana hapa tukipiga yale mastori yanayoendelea kwenye jamii yetu. Nitakuwa na Juma leo hii pamoja na George. Uko fresh
Tuko poa
Niko salama kwema.
wazima
Alhamdulillah kabisa.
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 George, salama.
Kwema.
We ni timu gani?
Ah, Bongo sina timu.
Haiwezekani.
Sitaki shida, Bongo sina timu.
Haiwezekani.
Amini ninachokwambia.
Haiwezekani.
Bongo sina timu. Ila nina wachezaji wakicheza kiwanjani nafurahi.
Kama
Chama, Pacome.
Mm. Mm.
Tajie mwingine. Chama, Pacome.
Mtataja wachezaji wa timu moja mtaanza kuniandama.
Nasema.
Feitoto. Inatosha, inatosha.
Basi imeisha.
Basi, tushajua.
Imeisha.
Basi.
Una di mbili?
Kama una dola
Eh.
imeisha hiyo, tushajua.
Mm.
Juma, timu gani?
Tabora United.
Tabora United.
Yeah.
Okay, that's nice.
Ah.
Na kwa kesho, kwa ambao wanatarajia kucheza dabi,
Sina timu.
au msupport yoyote?
Hapana.
Au tamani yote ashinde, yote afungwe?
Yeyote tu lolote limkute.
Yote limkute.
Eh.
Okay, sawa. Lakini sisi tutapiga story hapa, tutajadiliana kwenye segmenti zile tatu za moto kama kawaida yetu, huku tukiwa tuko sambamba na PMBet, na kupitia promotion yake ya Super Royal Sport unaweza kujishindia gari aina ya Toyota IST. Nenda kacheze, kabashiri, katengeneze mikeka yako ili gari inayofuatia ije kwenye mikono yako. Ni hivyo tu unachotakiwa kufanya. Website ni pmbet.co.tz. Tuende kwenye segmenti yetu ya kwanza kabisa yanayoenda. Yes, yanayoenda leo hii, niliona kulikuwa kuna kila haja kulizungumza hili sakata ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa siku hizi kama siku 4 hivi mfululizo. Sasa hivi watu wamekuwa wakilizungumza lile tukio ambalo la unyanyasaji ambalo alifanyiwa mwanadada kutokea maeneo ya Yombo Dovya. Video ile ilisambaa sana, naamini kila mtu ameshaisikia kwa kile kitu ambacho kilifanyika. Polisi ilishatoa matamko, mashirika tofauti tofauti yalishatoa matamko kuhusiana na ile video ambayo ilisambazwa kimakosa, kwanza kuanzia kosa yenyewe lilolifanya, lakini mpaka video kuja kusambazwa, kurekodiwa pia kwa lile tukio. Yani ni makosa lukuki ambayo yamefuatana kwenye lile tukio ambalo alifanyiwa mwanadada yule ambaye mpaka sasa hivi jina lake halijatambulika. Watu wanaendelea kutafuta kujua muendeleo unaendeleaje, lakini taarifa tofauti tofauti zimekuwa zikitokea, wengine wakidai ya kwamba mwanadada yule tayari alishaondoa uhai wake, lakini ni mitandao, you can't control it. Mtu yeyote atazungumza chochote kile ambacho yanachojisikia, lakini naamini Juma na George nyinyi pia mmeliona ile tukio.
Yeah, ni kweli.
Na chanzo chake kikubwa kinadaiwa ni kwamba yule mwanadada alitembea na mume wa mtu, ambapo mke wa yule mtu ambaye alitembea na huyo mwanadada ndiye ambaye akapiga simu kuagiza vijana wamfanyie kitendo kile cha ukatili yule mwanadada. Sasa mimi nimekuja na hili swali leo hii, nataka tujadiliane pale ambapo mwanamume mume kwenye ndoa anapochepuka, nani anakuwa responsible? Yeye mume mwenyewe, mchepuko yule ambaye alikubali kwamba mimi ninajua kwamba wewe una ndoa alafu bado tunaendelea kwa pamoja, au mke ambaye yuko ndani? Juma, tuanze na wewe mwenye ndoa.
Pagumu.
Ni pagumu kweli kweli.
Mm. Mwanaume hajawahi kuridhika. Hilo ni jambo la kwanza. Na mwanamke anapenda, si ndio?
Yeah.
Mwanaume anatamani. Kwa hiyo swala la kuchepuka naweza nikakujibu tu kwa kifupi kwamba hauwezi ukamwajibisha mwanamke, lakini zinakuwaga ni tamaa za kimwili tu kwa upande wa wanaume, si ndio? Na ni jambo ambalo huwa linatokea pia, na ndo maana kuna siku nishawahi kuzungumza hapa nikasema ikitokea mwanaume akafumaniwa, mara nyingi ndoa huwa inabaki kuwa salama, lakini ikitokea mwanamke akafumaniwa, ndoa huwa inakuwa iko matatani, si ndio? Kitendo cha mwanamke kuwatuma watu waende wakamfanyia ubaya yule binti ni kuhakikisha kwamba anaenda kukomoa ule mzizi wa fitna, si ndio? Ili ndoa yake ibaki kuwa salama, si ndio?
Salama.
Lakini angekuwa mwanaume basi nadhani lisingetumwa jeshi kiasi kile.
Ni kweli kwamba kumfanyia vile atakomesha vitendo vya mume wake kutoka nje ya ndoa? Do you think so, George?
Hapana. Mwanzoni Juma amesema hapa kwamba wanaume huwa tunakuwa drived sana na tamaa. Sasa tamaa, kwa mfano tamaa ya mapenzi ni ile tamaa ambayo haishi, yani unaweza ukatamani leo, ukapata unachokitaka leo, ukatamani kesho, au ukatamani baada ya mwezi, ukatamani baada ya mwezi. Lakini tukienda mbele tukirudi nyuma, alichokifanya vile hakiwezi kukomesha tabia ya mwanaume. Unaona? Yeye kwa upande wa mwanamke nahisi alitaka kutoa somo kwa wanawake wenye tabia kama zile, bila kujua kwamba makosa sio ya mwanamke ambaye amechepuka na mwanaume wake. Pengine hakujua kama yule ni mume wa mtu. Ukiangalia hapo kuna factors nyingi nyingine ambazo hata hatuzijui. Lakini kwa mwanamke ambaye anajua anatembea na mwanaume wa mtu, hiyo sio nzuri. Kama anajua kabisa bwana anatembea na mwanaume wa mtu, hiyo inakuwa sio nzuri. Na yeye anastahili apate somo kwa namna nyingine. Lakini bado hata kama unamuelimisha, wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke. Hata kama unamuelimisha mwanamke mwenzio kwa kosa ambalo amelifanya kwenye familia yako au kwenye mahusiano yako, sio kwa kumfanyia unyanyasaji kiasi kile, kwa sababu wewe ni mwanamke, siku moja unaweza ukawa una watoto wako, unaona una familia yako, au pengine unao tayari wanaona kile kitu, au una wazazi wako pia wapo hai, hawajatangulia mbele za haki, watapata maswali mengi sana kichwani. Na hata mwanaume wako ambaye ameshuhudia kwamba labda mwanamke wangu amefanya jambo hili kwa mwanamke ambaye mimi nilichepuka naye, naye anaweza akakuchukulia kwa namna nyingine, unaelewa? Kwamba wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye sasa mwanamke mwenzio kama umemfanyia vile, ambaye wote mnajua uchungu hata wa kuingia leba. Mimi ni nani ambaye tupo wote hapa? Unaweza ukaniua bwana, ukaniwekea hata sumu na nini. Kwa
Ule ni zaidi ya uuaji.
Yeah.
Ule ni zaidi ya uuaji kwa kweli.
hiyo sasa ile hata kama alikuwa anaangalia namna ya kukomesha tabia ya mwanaume wake kuchepuka, au namna ya kukomesha tabia ile kwa mabinti ambao wana tabia za kutembea na wanaume za watu, sio kwa kufanya unyama kiasi kile. Kuna namna ambavyo pengine angemchukua, angemweka kituo cha polisi, au pengine angemchapa hata makofi au nini. Yani kuna vitu vingi ambavyo angevifanya, pengine hata vitisho tu vya namna fulani, bwana yule mwanamke kesho na kesho kutwa akipigiwa simu na mume wa mtu anasema bwana mimi mume wako, mke wako mimi kaniwakia, kanifuata, kwa hiyo hebu tunza familia yako. Kuna vitu vingi na wapo ambao wanavifanya hivyo vitu. Mtu akijua kuna jamaa labda anamfukuzia mke wangu, anaweza akamface man to man akamwambia mwanangu unatafuta shida. Moja mbili tatu, tunakuta kweli mtu anakata mazoea. Mwanamke wapo pia wanaofanya hivyo. Kuna wanawake unaweza ukapiga simu usiku ya mume wake akapokea, kwa nini unampigia mume wangu, akakuakia. Tabia inakata. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kutokomeza, lakini sio hatua ya kufikia kumfanyia unyama mwanamke mwenzio kwa sababu ya mwanaume. Na ukizingatia pia ni tamaa ya mwanaume ndo ambayo imemfanya yule binti akafanya vile. Hatujui labda naye binti alikuwa na tamaa za pesa kiasi fulani, lakini chanzo lazima tujue kimeanzia wapi, kwa sababu yule binti naamini sio mtu ambaye labda alitoka tu akaenda akatafuta mwanaume akamfuata mwanaume.
When it comes to chanzo, yani tukisema tuende kwenye chanzo, I'm sorry to say this, lakini chanzo ni wanaume.
Sasa unaona?
Yani chanzo ni yule mume wa huyo mwanamke ambaye yeye alihaya watu kwa ajili ya kumfanyia unyama
Unajua huyo mwanamke
Kuna sehemu
huyo dada. Lakini ukiacha tu na chanzo, still tunarudi waliofanya ule ukatili ni wanaume.
ndio.
yeah.
Sawa wale wameitwa au wamepigiwa simu, njoeni mfanye hivi, hata kama mtu ni mkubwa wako, sijui mtu unamheshimu, sijui unafanya nini, alafu umepigiwa simu kwenda kufanya, why?
Ni kweli.
Yani wewe ni mtu unakuwa una akili za namna gani?
kukubali kufanya hicho kitu.
Kuna magonjwa pia ukiachana kufanya vile, si ndio?
Yes.
Yeah, ni kweli.
Maradhi mengi ambayo kwa sababu hawezi jua. Kwa mfano nikiwa mimi, Moksini, Ray, Joji, si ndio? Pamoja na Veda tuko watano, si ndio? Hapa hatuwezi tukaaminiana kiafya, kila mmoja na matatizo yake, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Nawezi kuniambia wale walipata muda wa kupima.
Na hapana, hawakupata huo muda.
Sijui na matatizo ya akili
Ni timu tu ambayo iliyotengenezwa ikaenda kwenda kufanya hilo tukio.
Tukizungumzia kiafya hapo, kwa sababu kuna tetesi zinaendelea kwamba wale ni watumishi wa serikali.
za serikali.
Sasa mara nyingi sheria za jeshi na polisi wanapimwaga afya, pengine hiyo namba moja ya wanapimwaga tunaingia, lakini bado tukizingatia kwa kile kitendo alichokifanya, ndo tukirudi hapo kwa Justa kwamba wewe ukitumwa, yani aliyeanzisha kosa ni mwanaume na bado pia wakatumwa wanaume.
Unapima wakati unaingia. Wanaume wakaenda kuendeleza yani.
Unaona, yani sasa alafu sasa kitu chingine ambacho mimi bwana niliona ile video kwenye mtandao, sikuweza kuiangalia wala kusoma comment wala kufanya nini, kwa sababu niliona tu ni jambo ambalo halistahili yani kabisa hata kusurvive. Kwa hiyo sasa kinachonikera zaidi, okay, umeenda au umetuma watu wakamfanyie unyama mwanamke mwenzio, kwa nini pia wanarekodi, wanatuma kwenye mitandao? Yani unajua ni bora angetuma bwana, kanikamatieni yule binti nileteeni hapa, anatembea na mwanaume wangu, unaona, alafu akajua namna ya kudili naye.
Yeah.
Na kama ni alikuwa ni mtumishi pia wa serikali na kama ni mtu
Ingepelekwa hata kambini kwenye kitengo cha maadili kule.
unaleta kwenye kitengo cha maadili kuna, na kama ni mtumishi wa serikali, na maana una nguvu zaidi ya kukemea hiyo tabia ya, unaweza ukachukua wote, mme wako na yule binti, kwa sababu unajua mme wako naye ni mshenzi vile vile, ukaweka wote hata ndani, ukapiga hata bakola wote, lakini ni kweli, lakini kitendo kwa sababu kwa mfano tukija kwenye sekta za wazazi, mzazi akifahamu labda binti yangu au kijana wangu ana mambo ya ajabu, wakati labda yupo shule ya msingi pale, si anaenda shule pale anapiga bakola binti, kama ni kitoto anapiga bakola, ndio inavyotakiwa, inatoa.
Yeah. Inatoa onyo.
Na akifanya vile na watu wengine wanaona umati, wanagundua bwana ise haya mambo kumbe, lakini
Sasa kwa mtu mzima huwezi kufanya hivyo.
Kuna namna unaweza wakafanya.
hakuna ambaye yupo juu ya sheria.
Kwa sababu
Alafu kumwadhibu mtu anapokosea haiangalii huyu ni mtu mzima au ni mtoto. Wewe unataka kuniambia hapo ukimkosea mama yako au mwanaume wako atashindwa kukuwajibisha kwa sababu wewe ni mtu mzima?
Kwa kunipiga?
No, zipo adhabu nyingi. Anaweza sikupige. Kwa hiyo hichi kitendo lazima tu tujue kwamba watu ambao wapo kwenye mahusiano, mwanamke au mwanaume wako akichepuka, tusikimbilie kuwahukumu watu wa nje ambao wametembea na wanaume zetu au wanawake zetu,
Stick na huyu mtu ambaye yuko responsible na wewe kwanza.
kwa sababu naamini yule mtu wa nje, naamini yule mtu wa nje hawezi tu just akaja kwenye familia yako akamtaka mme wako, au mwanaume akaja akakutaka wewe mke wa mtu hivi ghafla tu.
Kama huyu ameshindwa kukuheshimu.
Na anaweza okay akakuona nje akakutaka, lakini kama ukimwambia mimi na hata yeye anajua bwana huyu ni mme wa mtu, akiamua kufanya vile anaweza akafanya sawa, labda kwa sababu ya tamaa na mambo mengine na vishawishi, lakini atakuwa mwangalifu sana kutokuingia kwenye kuvunja ndoa ya mtu.
Okay.
Unaona?
Kuna story nilisikia ambayo ilikuwa inasemekana hiyo tukio kwamba yule mama amepotelewa na mtoto, yule mwenye mume sasa.
Mama ambaye ameajiri watu.
Nataka niifuatilie nipate kiundani zaidi ilikuwa kwa vipi, lakini inavyosemekana ni kwamba wakati mwanae akiwa anaumwa alikuwa anajaribu sana kumpigia mume wake simu kwa ajili ya ushirikiano, mtoto ampeleke wapi? Hospitali. Lakini kwa bahati mbaya simu alikuwa anazipokea yule binti. Kwa hiyo ikapelekea mpaka ule mtoto kupoteza maisha. Kwa hiyo inawezekana sasa ile hasira ya kuondokewa na mtoto ndio ilimpelekea kwenda kuchukua maamuzi magumu. Lakini kwenye hili swala la fumanizi, katika vitu ambavyo huwa sivipendi, nione visasi kama hivi. Yaani mwanamke kamfumania mmewe, yule binti labda atafutiwe wanaume, au labda mwanaume kafumaniwa na mwanaume mwingine ana mke wa mtu, si ndio? Atafutiwe afanyiwe vitendo vya kiulawiti.
Wapigwe risasi, achomwe visu.
Naonaga yes, haijakaa sawa.
Unajua kuna
Au ile ya wanaita nini, kuna siana ile, si ndio? Hiyo nayo pia haijakaa sawa. Sasa mwisho wa siku yeah,
Kuna siana? Kuna.
Kuna mila zingine hizi, unajua ushirikina upo kama vile tunavyoamini pia imani
Lei anakataa.
yeye anakataa.
zingine. Kwa hiyo sasa labda kama yeye ni serikali ambao hatuamini ushirikina, lakini ushirikina kwa sababu
Yeah. Hujai kusikia hiyo?
Kuna
Unakuta
Mnang'ang'aniana.
hilo wakati wa tendo, hiyo nimeisikia hiyo.
Hiyo ndo inaitwa kunasiana hiyo.
mtu ana
Hiyo ndo nzuri hiyo. Hamna, yani hiyo ndo daa nzuri, mimi nakwambia.
Hapana. Ah, si ushamdhalilisha lakini.
Hamna. Yani katika daa zote.
Hapana.
Ushamdhalilisha.
Hapana.
Yani bora hivyo.
Mm.
Si wao wenyewe, si wale wawili. Kwa sababu wale hawaja, sio kama wamelazimishana.
Mm.
Hey. Yani mimi nikimpata mtu wa hivyo, hebu hiyo nzuri hiyo.
Kwa hiyo hiyo unaisapoti. Hiyo ndo naomba iwe. Unatafuta mtaalamu afanye hivyo.
Kwamba pale kisu kichomolewe na nyie ndo mnaachana pale.
Hiyo ndo nzuri hiyo.
Hapana. Je, kama mmeo kakufanyia hivyo afu mmenasiana labda yupo Canada?
Hapana.
Mi siwezi kufanya hivyo. Mi siwezi kuchepuka.
Hapana, usiseme hivyo.
Mi siwezi kuchepuka.
Aya, umemtengenezea we mmeo labda
Usiseme hivyo.
Anase.
kanasia, afu uko mbali, inakuwaje?
Ndo ajifunze.
Hapana.
Hapana, unakuwa ushamdhalilisha tayari.
Na hizi mila pia, hizi mila isee pia zinaharibu sana mahusiano.
Mm.
Kuna issue nyingine niliwahi kuisikia. Unakuta mwanaume wako akiwa na wewe anakuwa yuko sawa.
Yuko sawa.
Akitoka akienda kwa mwanamke mwingine
Anapooza.
Aisimame. Hiyo ndo yenyewe hiyo.
anakuwa mbovu kabisa.
Yaani hiyo mimi ndo naitaka hiyo.
Hayo mambo sio mazuri jamani.
Yaani mimi jamani natoa room. Kama kuna mtu ana uhakika anaweza kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Nipigie simu.
Utagawa namba yako mapema.
Yaani simu hii. Simu moja na ukota nakwambia uko wapi?
Mm.
Hapana, hayo mambo sio mazuri kwa sababu unajua Justa,
Sio nzuri.
Sio nzuri. No.
unaweza ukaifanya hiyo.
Unajua kwa nini mnasema sio nzuri? Mnachepuka.
Unamharibu kisaikolojia sasa huyo mtu.
Yaani haya yote.
Sasa alafu unajua mwisho wa siku unaweza ukafanya hivyo, alafu hata wewe haitakunufaisha kitu.
Kwani sasa kwa nini utoke?
Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukafanya hivyo, mimi ni mwanaume wako kanifanyia hivyo, nikijua nadhani bado nitaendelea kuwa na wewe.
Kwa nini utoke nje?
Itakuja nitavunja mahusiano yangu na wewe.
Kwa nini utoke nje? Kwa nini utoke nje? Mimi nakwambia watu wanaofanya hivi sio wale ambao sijui eti mara moja imetokea bahati mbaya mara mbili.
Mm. Mm.
Huyu mtu unakuta kila siku anakupiga matukio, kila siku we.
Wameshuhudia vingi. Hapana, lakini unajua kama mwanaume anaendeshwa na tamaa, lakini kama mwanaume kweli amempenda mwanamke wake au mke wake, anaweza akafanya huo ushenzi, lakini sio kwa kumkosea heshima mke wake,
Usijue.
Exactly.
sio kwa kumuonyesha bwana kweli mimi ninafanya uchafu. Hapana, yani mpaka uje ujue wewe ni wewe ndo utakuwa umeyachokonoa sana, na bado pia hata ukiyachokonoa kuna namna ambavyo mwanaume anaweza akakwambia
Umeachokonoa. Anaweza akaongea na wewe na ukatolea.
kwa sababu anajali hisia yako na lakini sasa ukiona hakujali kabisa, yule mwanaume naye amechoka kukupenda.
Kabisa. Kuna tatizo hapo. Sawa, sasa mimi nalirudisha kwako wewe ambaye unaitutizama. Tuandikie maoni yako kuhusiana na hili, kutokana na hili tukio ambalo yule dada amefanyiwa ukatili. Kwako wewe ulipokeaje hii taarifa? Tuende kwenye segmenti yetu ya pili, barua yangu. Yes, hii hapa ni barua yangu, na mimi nipende tu kukuambia ya kwamba kwenye barua yangu leo hii mimi niko na swali moja tu kwa vijana wangu hapa, Juma na George.
Okay.
Naam.
Nina swali. Swali linasema hivi, ni kitu gani kinakukata mood kwenye sex? Nini kinakukata mood? Yaani labda una wakati unajiandaa kwenda kufanya au wakati unafanya kitu gani, yani kikitokea au mtu akikifanya au mtu akiwa nacho kina, yani wewe ni mood killer kabisa. George.
Mimi nikiwa kwenye tendo la ndoa, kwenye sex, alafu kitu ambacho kinanikata kabisa stimu ni nione mwanamke wangu labda ana harufu fulani mbaya kokote, kama ni sehemu za siri, kama ni mdomo, kama ni makwapa, kama ni chochote, kwa sababu unajua sex mnakuwa ni sex ni mchezo mchafu yani.
Harufu ya wapi? Inakata hiyo.
Kwa hiyo sipendi hiyo kitu. Au hiyo ni namba moja. Namba mbili upo
Na hizi harufu sidhani tunazo wanawake tu, hadi nyinyi.
ni kweli. Na ndio maana sasa hilo swali na wewe pia utalijibu kwa upande wako. Utalijibu kwa upande wako. Au pia mwanamke wangu nipo naye kwenye tendo, alafu namuona kabisa ni mtu ambaye anafanya lakini kama analazimishwa kufanya na mimi. Anakuwa ananiigizia tu, bwana wewe kwa sababu umetaka ngoja nikupe.
Sio kama umelazimisha.
Ndio maana nasema sex hutakiwi kulazimisha. Ukilazimisha unakuwa mbakaji sasa.
Sasa kama mtu hataki, unamwambia basi baby tutafanya hata baadaye au kesho.
Unakuwa sasa kuna ambaye anaweza akaja
Au anaweza sikwambie.
hakwambii, lakini unajua kwenye mahusiano sometimes tunafanya tu vitu ili kuwafurahisha tunaowapenda. Sasa hicho kitu mimi ndo sikipendi. Na sio tu kwenye sex, yani nipo kwenye mahusiano na wewe alafu unanifanyia tu kitu kwa sababu mimi nimetaka. Hapana, yani kama nimetaka na hauwezi kufanya unaniambia bwana sitaki. Au tusubiri au tufanye, kuliko unakaa Wewe unaonyesha kabisa ushirikiano, upo kwenye tendo unaonyesha ushirikiano, unaonyesha unamhitaji mwanamke wako, alafu yeye unamuona kabisa yani anakuigizia tu ili mradi wewe umalize, yeye aondoke aendelee na mambo yake mengine. Kwa hiyo
Juma, nini wewe kinakukata?
Kaa vitu vitatu.
Mhm.
Jambo la kwanza, upo kwenye tendo la ndoa afu unashangaa mlango unagongwa. Hiyo waga inakata sana.
Mm.
Hiyo waga ni mojawapo, lakini jambo la pili ni ile ambayo mmechanganya alafu mtu unamfuata mdomoni anakuwa anakugozea shingo pembeni.
Kama anakukataa fulani hivi.
Kama anaweka taa fulani hiyo, au unamfuata masikioni unashangaa kichwa kakiweka huku, yani heka heka zinakuwa nyingi.
Anakuzuia. Mm.
Hiyo pia inakata.
Taki umtekenye.
Mm.
Yes. Jambo jingine
Lakini kutekenywa ipo.
Sasa
Ipo.
sinategemeana na haiba ya mwanamke.
No, hivi mshakutana na mtu ambaye anacheka, yaani umemshika afu anaanza kucheka.
inategemeana na ile
Ipo, ipo.
Sasa
Ya, kwa hiyo inategemeana na aina ya wanawake pia. Kuna mwingine kweli hapendi mambo hayo, si ndio?
ehe. Mm. Mm.
Lakini jambo jingine kwa sisi wazee wa chumvini,
Mm.
unamfuata mama afu anakwambia mambo hayapendi.
Ai, ai, ai.
Hiyo age inakata. Sababu mwisho wa siku hamtakuwa kwenye ile decoration, si ndio?
Na wewe upati.
Mtaingia moja kwa moja kwenye mechi, warm up haitokuwepo.
Mm.
Lakini na yeye unakuta pia naye kwa sababu yeye hapendi, na yeye pia hapendi kukufanya wewe.
Na yeye upende kufanya.
Sasa usimpate huyo hapendi hayo mambo, lakini hata na mdomoni nako hapendi, ndo kivumbi kinapoanzia.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Kwa hivyo ni vitu vitatu ambavyo mimi huwa vinanikata kama nikutana na mtu wa design hiyo.
Okay. Okay.
Justa kwako.
Mm. Kwangu mimi kitu ambacho kinanikata bwana, nywele.
Ah, okay.
Nywele bwana, wanaume jamani, kwani kunyoa dhambi? Eh?
Lakini kunyoa mara kwa mara nao ni sifa.
Hamna, yani unajua wewe kuna watu wana michaka na michaka na mapoli na mapoli. He? Hivyo he. Siongelei kwa experience hapa. Hapa siongei kwa experience. I'm not experienced at all kwenye hili swala. Lakini watu hawanyoi. He? Unakuta alafu sasa ubaya nyinyi hamjui, ila nyinyi mnasemaga wanawake sijui harufu sijui, nyinyi mna kiharufu kibaya nyinyi.
Kijasho kibaya.
Sio cha kibeberu hicho.
Nyinyi mna kiharufu kibaya huku. Yaani nyinyi mko na kiharufu kimoja hicho. Mungu aturehemu.
Kwa hiyo ukutana na situation hiyo mdoto unakuwa umebunda mate pembeni.
Sina, kuna wale watu wana zile mambo za wana zile swaga za kizungu zile za kutemea mate watu.
Mimi naona
Ushakutana nayo hiyo? Hey, takutia kofi.
Emedi. Emedi, nimewahi kuona clip ya Emedi. PhD anakuambia tu who is your daddy?
Mm. Who's your daddy is fine, you know, lakini
Sasa Emedi
Kwa mfano,
hiyo tu
hiyo clip ukiangalia Emedi alichokuwa anazungumzia ndio kitu ambacho tunakidiscuss hapa. Alikuwa anazungumza tu vizuri. Kazungumza tu point. Unaweza wewe ukawa mswali sunna nini hata kabla ya tendo unashiriki, unaomba Bwana Mungu hebu njoo, alafu unaenda kiustaarabu na nini, lakini mwenzio huko alipotoka watu ambao wamewahi kuwa nao kwenye maisha hawajawahi kuwa hivyo wewe ambavyo upo.
Unakuta mama inataka
Kwa hiyo usipobadilika unampoteza.
Unampoteza kweli.
Sasa kwa hiyo lazima sana mwenyewe Medi anakuambia mwanamke
kwa kama imetokea emergency hakuna option ya mafuta inakuwaje?
Eh? No, yani kuna wale watu wanakutemea mate usoni. He?
Ah, okay.
Wewe, Juma, watu wana akili, mtu direct mdomoni analenga. Ni tu.
hapana bwana. Lakini kitu kikubwa au kizuri naona ni hivi vitu ambavyo vinatukata steam au vinatufanya tusiwe tuna enjoy tendo. Ni vizuri ukawa unamwambia mwenzi wako, kwa sababu sasa unakuta mahusiano mengi ya siku hizi, tukiona zile weaknesses za wenzetu huwa hatuziongei. Kwa hiyo unaona tunatafuta solution nje, tunaona tu kwa sababu unajua wengine huwa tuna Kwa mfano kwa mwanaume akikuta mwanamke labda anatoa harufu au mchafu, anasema huyu binti kweli mtu mzima, anahisi tu ni kitu cha makusudi.
Kumwacha au tafuta mtu mwingine huko. Mm.
Lakini kuna pengine labda ni magonjwa, ni fangasi na nini, unatakiwa tu umwambie bwana.
Lakini kumwambia mtu sio kitu kidogo George wewe.
Sio kitu kidogo, ni kweli, lakini kwa sababu ukimwambia kuna mawili.
Mm.
Yeye analichukuliaje lile na wewe mpaka umemwambia umelichukuliaje.
Mm. Mm.
Kwa unaweza ukamwambia mkawa mmevunja uhusiano, lakini ni bora ukamwambia kama mmevunja uhusiano kwa kumwambia ukweli, ni bora kwa sababu hata yeye naamini mwisho wa siku atalifanyia kazi yeye kwamba kama huyu jamaa ameliona au pengine anajua.
Mm. Ataenda kujitafakari huko, atajirekebisha yeye.
Unajua wanawake pengine unakuta tayari alikuwa na wanaume wawili nyuma kabla yako ambao walikuwa separated tu bila sababu, wanaume walimgosi tu wakakaa kimya.
Mm.
Sasa akikuta mtu ambaye amemwambia hivyo anaweza akatafakari labda ile ndo sababu, au mwanaume alikuwa na wanawake wawili nyuma ambao nao walikuwa wanatoa harufu au kama hivyo.
Wewe unaweza kumwambia mtu labda mtu ana harufu ambayo sio, unaweza kumface kumwambia bwana hii harufu.
Mimi naweza.
Unaweza.
Kama ni mwanamke wangu na ni kitu ambacho mimi aisee tumefanya leo, tumefanya kesho, mimi naona kile kitu hakibadiliki,
Mm. Mm.
Mm.
nitakwambia tu bwana, kuna hali haipo sawa.
Mama bwana, kuna kisamaki fulani hivi nakisikia.
Kuna hali haipo sawa. Sijui
Kuna ng'onda yupo.
Mm.
atanichukuliaje, lakini nitakuwa nimemsaidia.
Juma, wewe unaweza kumwambia mtu?
Na naweza, unajua kumwambia mtu, unaweza usimwambie mtu direct.
Mm.
Mm.
Lakini unaweza kwa mfano ukasikia harufu. Kwa mfano binti ambaye unakuta labda ana UTI sugu au ametoka labda kujisaidia afu hajajisafisha vizuri, kuna kaharufu fulani ka
Mm.
Mhm.
mkojo.
Mm.
Sasa ukiangalia kama yule, unaweza pia usimwambie direct, unaona?
Mhm.
Unaweza wakati unamwambia, unaweza kumwambia, baby are you okay kweli? Haumwi eh? Yaani kuna vitu unaweza tu kumwambia bwana, kuna harufu fulani nasikia.
Sana George pale paka unaenda unapeleka mdomo, unapeleka pua.
Sasa harufu Juma, harufu unaweza sasa yeye wachumvi sasa,
Sasa Juma, ukipeleka mdomo si ndio pua imeenda?
Eh.
wachumvini sasa.
Mm.
Wewe si ndio kifo kabisa, unataka na fangasi za mdomo. Kwa sababu kama unajua ubaya zaidi ni kwamba hizi majasho sio ni vitu ambavyo havijifichi, unaelewa? Yaani harufu yake, kwa mfano mpo usiku kumetulia, mpo wawili, kuna kahali fulani.
Mm.
Wewe kwa mfano pale umewasha kaisi kako, kuna kahali fulani ka ubaridi, alafu ile harufu ina intervene, utaacha kuisikia?
Mm.
Hata kama hujamnusa, hata kama, lakini yani utaisikia.
Utaisikia. Mm.
Au okay, unacheza cheza labda masikio, unakutana na uchafu masikioni na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi, ya, lakini usafi ni kitu kimoja, kwa sababu sex ni mchezo wa uchafu.
Mm.
Unaelewa eh? Sasa kama mchezo wa uchafu, mnatakiwa muwe wasafi vizuri.
Uchafu ambao hutakiwi kukutana na uchafu.
Kwa hiyo wanawake wengine wanapata hizo shida,
Okay. Juma, wewe unaweza kumwambia mtu?
pengine ni magonjwa. Hata wanaume kuna wanakuaga kuna vijasho fulani vizito.
Unajua
Mm.
Ndio Juma ametaja hapa kibeberu.
Mm.
Kuna
kwa nature ni kwamba ujue mwanamke ni simple sana kumwambia mwanaume, na sisi hiyo hali waga tunaipokea.
yeah, ni kweli. Ni kweli.
Yaani mwanamke kumwambia mwanaume like mdomo unanuka.
Yeah, mwanamke.
Mimi kwa mfano labda Mama Muktari, siku labda inawezekana nikaamka vibaya, performance ikawa mbovu, anaweza akanichana hivyo.
Mm.
Umeelewa?
Ah, mwanamume wangu leo umezingua.
Hiyo umezingua. Anaisha kuniambia kuna baadhi hata moment unaweza kweli leo.
Mm. Ulijisikiaje?
Mm?
Ulijisikiaje kwamba leo umezingua?
Ah, unaipokea. Unajua wakati mwingine
Nitafanya vizuri zaidi.
pambano litakuwa kali zaidi, lakini kuna kitu kimoja, wanawake masikio yao yamezoea zaidi kupokea vitu vizuri.
Mm.
Umeelewa? Yaani mwanamke ukitaka kuchukie apite tu sehemu mwambie hujapendeza, ugomvi huo.
Discourage.
Umeelewa? Lakini mwanamke hata akivaa vibaya akipita sehemu ukamwambia umependeza, yaani ataipokea kwa shangwe zaidi. Kwa hiyo wanawake huwa wapo kwa ajili ya kupokea vitu vizuri.
Mm.
Ni ngumu sana mwanamke kumwambia situation kama hiyo na akaipokea akaifanyia nini?
Okay.
Akaifanyia kazi. Labda ni wachache sana.
Yani kwa kifupi mimi napenda niwe na mtu ambaye ataniambia ukweli.
Mm.
Kama nina shida mahali, kama sehemu siko sawa, kama nina kijasho, kama ninatoa harufu, kama ninafanyaje, kitu gani kingine nimesema?
Mm. Mm.
Lakini pia yani na hata ukweli Justa, kuna namna ya kumwambia.
Mtu aniambie tu ukweli.
Unajua kwa mfano
Ingawa mimi siwezi kumwambia mtu ukweli, nitakufa nalo.
unaweza, kwa mfano Justa ni mpenzi wako, mpo kwenye mahusiano miaka miwili, miaka mitatu au mwaka au mpo ndani ya ndoa tayari, unakuta kitu cha ghafla cha tofauti, unashindwa kumwambia.
Siwezi. Mm. Mm. Ah, mpaka miaka 2. Ah, kitu cha ghafla sawa. Lakini yani unajua kuna wale watu ambao mtu mwingine unakuta yuko hivyo.
Unamwambia.
Yaani unakuta ana hiyo shida.
Kwa sababu hizi shida tunazozungumza, yani kuna baadhi ya watu unakuta ni shida, ni matatizo ya kiafya.
Kuna baadhi ni afya, kuna baadhi ni uchafu tu wa kawaida ambao na ndio maana nasema sasa pia hata kama ni afya,
Kwa sasa
Mm.
wewe kwa sababu wewe ndo mtu ambaye umekuwa naye mkishiriki kile kitu, wewe ndo mtu wa kumsaidia.
Okay.
Unaelewa?
Kuna matukio mengine mtu huwezi kumwambia.
Sawa. Kama
Mfano
Unakutana na mtu ana mguu mfupi, unamwambia.
mguu mfupi.
Ai, sasa matatizo kama hayo mwanaume mwanamke kumwambia mwanaume.
Unamwambia usicheke.
Sio mazuri hayo.
Sio mazuri, huwezi
Mguu mfupi najiuliza sasa mguu mfupi, yani huyu mtu ana yani
Sasa hayo ni maumbile tena ni afya, ina maana ni issue zingine.
eh.
Lakini sijui ninaona kwenye mitandao pia kuna matibabu. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unampenda na kama tatizo ndo kama hiyo disability ni issue ya afya, sio yeye kuamua, unaweza ukamsaidia. Kwa mimi honest, mimi kama mimi niliwahi kuwa na mahusiano na binti ambaye aliwahi kupata hii hitilafu ya PID.
Okay.
Sasa na mimi nilikwambia hivi sipendi maigizo, nilikuwa nikawa nahisi kama mara nyingine labda tukiwa pale kitandani ananiigizia na nini. Kwa mwisho wa siku nikajaribu kutafuta tiba sasa, kwenda kwa dokta, ndo tukaambiwa bwana huyu anaumwa, sio kwamba anakuigizia nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo hivyo, unaweza ukafikiria tofauti, lakini tafuta solution.
Okay. Well, sisi tumemaliza hivi kwenye barua yangu, tunahamia kwenye segment yetu ya mwisho. Tumalize by the way leo hii ni question and games. Well, kwenye question and games leo hii niendelee kukumbusha kwamba kupitia PMBet unaweza kujishindia Nissan X-Trail, unaweza kujishindia Harrier, unaweza kujishindia pesa taslim. Nenda kacheze slot yoyote ya kasino kwa kuanzia shilingi 500. Website yao ni pmbet.co.tz. Kwenye question and games leo hii niko na one question kwa kwenu nyie. Ile nihusu mimi. Mimi sitolijibu, mimi nauliza, nataka niwajue nyinyi mtafanyaje. Nyumba yako inaungua na unaweza kuokoa vitu viwili tu kati ya hivi. Nyumba yako
Naungua.
Naungua.
inaungua, vitu hivi viwili ndio unaweza kuviokoa katika hivi vitu ambavyo viko.
Viwili.
Cha kwanza mkeo, cha pili mama mkwe, cha tatu mtoto wako, cha nne milioni 100, cha tano mbwa au paka wako. Juma, una mama Muktari, una Muktari, una mama mzazi mama Muktari, una milioni 100, una mbwa hapo.
Mama mkwe.
Wewe unapenda mbwa au paka?
Umeshinda jackpot yako pale.
Ah, vyote sipendi.
Vyote upendi, basi tutoe mbwa au paka.
Mm.
Wewe unapenda nini kati ya mbwa au paka?
Mimi napenda mbwa.
Unapenda mbwa? Sawa, tunamweka mbwa. Wewe unaokoa nini Juma?
Mke wangu.
Na nini?
Eh? Na Muktari.
Na Muktari.
Mm.
Milioni 100 unaacha eh?
Naacha.
Okay.
Asalalo.
Haya.
Vitu viwili au sio?
Joji wewe.
Aisee. Mimi nitamuokoa mwanangu, alafu nitaokoa na hela.
Utakuwa na hela.
Mke simuokoi.
Mke umuokoe yeye. Okay. Sawa, vizuri.
Justa. Naomba tubadilishe swali kwa baba mkwe, tuweke baba mkwe.
Nitamtumia link.
Tuweke milioni 100,
Nitamtumia link.
Eh.
Eh?
tuweke tubadilishe tu, tumweke kipaka chako kile,
Tumweke Elika.
tuweke tumweke Elika, tukuweke baba mkwe, tukuweke milioni 100.
Na hii swali ni gumu sana kwangu.
Tunaomba utujibie. Tumebadilisha jinsia tu, swali ni hilo hilo. Tunaomba ulijibu.
Hili swali ni gumu sana kwangu.
Tunaomba ulijibu. Hata kwangu lilikuwa ni gumu sana na nimelijibu.
Eh.
Elika wa kwanza.
Mm.
Sasa hiki cha pili hiki.
Tunakubaliana kumbe mtoto wangu wa kwanza na mimi nimeokoa. Cha pili.
Cha pili hiki. Kuna mume, kuna milioni 100, kuna mila hapo.
Milioni 100. Au wewe tukufanyie bilioni kabisa. Tukufanyie milioni. Una bilioni pale ipo.
Huyu mume anafanya kazi gani?
Hatujaweka kwenye swali na mimi tukisema mke wangu. Wewe jibu.
Ni makamu wa rais.
Anachepuka chepuki?
Achana na mume. Wewe acha kujiuliza hayo maswali, tujibie tu.
Ngoja kwanza, anachepuka chepuki?
Jambo la kwanza mtoto, jambo la pili utakalo liondoka nalo.
Mimi naondoka na milioni 100.
Imeisha. Wengi wengi wape.
Ngoja niondoke na milioni. Sema mila jamani.
Ah, ndio hivyo.
Haya.
Utampata mwingine.
Nipe tano kwanza. Hiyo ndo point. Hiyo ndo point bwana. Sasa sisi tumemaliza by the way leo hii. Shukrani sana kwa walikuwa pamoja nasi. Kikubwa ni kwamba tufuate PMTV kwenye application yetu, ka download application yetu ambayo utaweza kuipata kwenye Play Store pamoja na App Store. Andika PMTV utaweza kutupata kwa uzuri kabisa. Lakini PMTV pia tuna website ambayo unaweza ukatupata ukatembelea, ukajifunza vitu vingi sana, ukaenjoy vitu vingi na ukapata kuelimika pia, ukuhabarika pia kwa vitu ambavyo na taarifa ambazo zinakuwa zinatolewa kwenye website yetu ya pmtv.co.tz. Kikubwa usisahau kusubscribe. Bye until next time.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.